Baraka Mpenja kila siku analia, machozi yanamtoka kwenye kutangaza raha.
Sasa mchezaji anaweza mwaka mmoja tu.
Sasa hivi yuko wapi? Yuko wapi?
Sikaondoka tu jana tu.
Jana kwani katufanyia nini? Si msimu huu si umepita wima? Ule uloisha hujapita wima. Yeye alikuwa yupo.
Yupo.
Kaimbwa.
Mmefunga goli 7.
Wakati huo nakwambia subiri basi, ngoja kwanza.
Mmempiga mtu 7.
Saba vipi bwana? Saba Simba kwenye kimataifa huaga kuna na uwepo kwanza wa Mungu, dua zote zile za kwangu MZARAMO wa Simba na babu yangu Kibichwa Gobali Udumba Muogo Ukegugwe, lakini nikikaa na bibi yangu nani Biti Abdalla nikupatile Odina Mwombezi na dua zake na nini, lakini nikija kwa yule baba mkwe wako mzee Mpeche Mpeche almarhumu alikuwa naye anaweka dua yake. Sasa ina maana mambo lazima yawe.
Na wanachama wanasaidia.
Kwa hiyo huwezi kuniambia hivyo, lakini ukija ukiangalia uko nyuma alipokuwa anaimbwa sio huku. Ulikuwa unaona pale tukienda kwenye ile mwisho wa msimu kama hivi anachukua vyote yeye, mchezaji bora sijui yeye, sijui mtu assist yeye, sijui nini, kachukua nini? Ukiona hivyo jua linazama. Yaani wewe ukijiangalia tu ukijiona mvi jua shughuli shamba tada na mvua.
Wala msajili mzee.
Watoto wadogo bado wana damu changa kabisa.
Yanga amemsajili mzee.
Umeona shughuli wanaonyesha. Tumekuja kipindi cha pili na kocha Oboli. Bwana sitaki masiala, tunataka tukafunge. Fabrice, mmecheza mmepiga sana pasi za nje. Sasa nataka tunakwenda kipindi cha pili, wewe ingia na wewe tukapige pasi tuwa place. Na wale jamaa ndio ile la haula yao wamepaki basi tu. Lakini wangekuwa wanafunguka wanatufuata. Kila mchezaji angekuwa balaa.
Steka la wa vipi? Steka la wa.
Ukuliona kasi yake?
Watu wamesema amekosa penalti.
Ukuliona kasi kukosa penati anakosa hata nani Messi anakosa penati. Au jui amekosa nani hapa alikuwa na nani Mayele alikuwa anakosa kila siku. Kukosa penati kitu cha kawaida.
Sasa mbona wale anashangilia?
Wanasema kwamba Rwanda bwana, mpira wao sio kama ule ambao watu wanaojua.
Sio bwana wewe shahidi, Zanzibar hao wamewapiga tatu miguu ya bajaji. Wewe ulikuwepo na ulinioji kwenye TV yako. Ali wakafunga na virago au uongo? Kwani ukisema Rwanda si wamecheza na wale wengine wameenda kwenye penati. Sasa mbona wamechukua hao Red Arrows? Mimi nimepiga ngapi nje ndani? Red Arrows nimepiga ngapi nje ndani? Si nimepiga za kutosha tu. Si hapa leo tulikuwa kwenye mazoezi, ndio maana wachezaji wote hawajakuja hivyo. Balaa zaidi, balaa zaidi tarehe 8.
Ndio tutamuona Debora vizuri.
Sio Debora, kila mtu utamuona. Kwani Simba ina mchezaji mmoja? Wao si walikuwa wanasema Simba haichezi upo. Na wallahi wa billahi bora akajigundua kwa kikosi hiki. Unadhania angekuwa anachoma mahindi bali angekasirika yule?
MZARAMO anasema mmemkosea Manula bwana. Watu wanalalamika mmemvunjia heshima Manula. Kwa Simba.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kayafanya yapi bwana? Kila mjipiga mwenyewe ali. Ukijipiga mwenyewe uli.
Kwa uone Manula anafanya Simba.
Ukijipiga mwenyewe uli, unaweza kufanya wema chungu mzima, lakini ukifanya baya moja lilosokadiriwa basi wewe una uwe wema wako haupo tena.
Mnamsahau hadi kwenye kumtaja kwenye kikosi. Msemaje sasa nimemsahau.
Nani?
Manula kasa.
Si makipa wale umewaona chungu mzima? Si umewaona makipa chungu mzima? Ayubu yupo, yule yupo, yupo, yupo. Au waoni?
Tanzania wane lakini Manula Tanzania wane.
Nani Tanzania wani? Tanzania? Sasa Tanzania anafungwa goli hata Messi fungu. Mbuki Morogoro. Mtu kadribo kule mpira umeenda ndani ya sita. Mchezaji yupo nje ya 18 kauwai mpaka kwenye sita kafunga. Keja nyingine kafunga impossible wengo, utafanyaje? Katoka nani huko Leba akaja kukaa hapa tunachezea tano. Unafanya nini bwana? Hebu acha hayo mambo bwana. Si hii Simba mpya. Ukitokomeza maduka unatokomeza maduka yote. Basi wakacheze huko.
Sawa, shukrani.
Asante sana.
Ukitokomeza maduka.
Kila mtu yuko naona siku ya leo kila kitu imeenda bia sana, kuanzia asubuhi mpaka usiku. Umeona washabiki ambao wamejaza uwanja bila wa masimango.
Wanasema mlikuwa mnalangua tiketi
Sasa hiyo yote ni maneno tu, na wenyewe walangue kama jinsi ya malango, na wenyewe walangue.
na wenyewe walangua,
Jamani, hivi Simba kujaza hii uwanja sasa sio tena story. Simba yani ukiona Simba sasa inawapa stress juu ya kujaza hii uwanja, hiyo timu basi hiyo timu iko mwenye level ya chini sana, ndogo sana. Kama unapewa stress wa kujaza hii uwanja wa Mkapa na timu wa Simba, timu yako iko chini sana. Sisi Simba tunajaza hii uwanja saa nyingine hata tunacheza timu ya wanawake tunajaza uwanja wa Mkapa.
hata kucheza timu ya wanawake.
Tunajaza hii uwanja ya Mkapa.
Leo Simba inajaza hii masiku tatu kabla Simba Day, unachanganyikiwa. Na nataka niwaambie kitu moja. Clown Media ndio alikuwa wa kitu gani?
Media partner.
Media partner.
Pressing ya Simba ilikuwa inasuasua kwenye kipindi cha kwanza, kwa sababu kuna nafasi nyingi walikuwa na credits, nafasi nzuri, lakini walikuwa wanashindwa kuzigeuza kuwa magoli. Kwa hiyo nafasi kipindi cha pili kimekuwa ni kizuri kwa upande wa Simba. Nafasi walikuwa wanazigeuza kuwa magoli kama tulivyoona pieces ya Edwin Balua na goli zuri ambayo alifunga Debora Fernandes limekuwa goli la maajabu kwenye mechi ya leo ya Port Simba Day. Yote kwa yote mimi nafurahi kwamba kuna muunganiko ambao kidogo kocha na wana leo atakwenda kuona kwamba kuna kitu ambacho anaenda kuunda first 11 ambayo ya Simba tunaenda kuiona tarehe 8.
Eh bana, imekata kiu yako ya kuishuhudia Simba leo?
Of course kuna kitu ambacho mimi nimefurahi kwa sababu timu inacheza kwa combine yote, kwa sababu Simba leo ameingia na mfumo wa 4-2-3-1. Ina maana ni kitu ambacho kinakwenda kuoana. Na kitu tunachokiomba kwa mashabiki wa Simba waendelee kuwa wavumilivu na timu yetu, kwa sababu tunatengeneza chemistry ya timu. Kikubwa ni kocha mwenyewe kuamua kuingia na nani kwenye mifumo ili tuweze kuwa na kikosi bora cha kwanza. Naam.
Eh bana, kama ilivyokuwa ngumu kule Ismailia na hapa pia imekuwa hivyo hivyo kwa Steven Desse Mukwala. Nini hasa ambacho unaondoka nacho usiku huu wa leo ukisikia jina la Steven Desse Mukwala?
Ni striker mzuri kwa sababu ukiangalia tayari penalti alifunga kiufundi, lakini mahesabu yake alikuwa ni madogo sana. Alikwenda kugonga nguzo na kuweza kutoka nje. Yote kwa yote tuendelee kumsupport kama striker wetu, na pressure pia. Unajua labda amezoea kucheza kwenye klabu ndogo, akaangalia uwanja ni full house. Kwa hiyo hicho kitu pia kinaweza kikawa kimechangia kumtoa mchezoni. Yote kwa yote tuendelee kumsupport, yupo kwenye klabu kubwa. Na huu mwendelezo alioona leo full house, ajue kabisa kwamba ni kila mechi ya Simba huwa inakuwa vile. Kikubwa tuendelee mashabiki wa Simba kuwa wavumilivu kama kauli yangu mbiu kwamba tusitegemee makubwa ndani ya kikosi chetu. Wataingia kutengeneza combination taratibu taratibu. Mimi naamini tuna kikosi kizuri sana.
Debora Fernandes Mavambo, mali ipo.
Mali ipo. Mali ipo. Unajua mchezo wa mpira wa miguu ni kama bahari. Bahari inamuonesha kabisa huyu ni mchezaji wa namna gani. Ni Debora Fernandes Mavambo ni bonge la midfield ya juu, kwa sababu kuna vitu vingi anavifanya. Anazima na anajua kupiga pasi ya mwisho na anapiga mashuti pia. Angalia shuti aliyopiga ile. Light kama golikipa angesema safari kwenda kuangalia, basi ingekuwa ni vitu vya ajabu. Ni magoli ambayo nimejaribu kufuatilia Misri, anafunga magoli kama yale. Yote kwa yote mimi naamini Simba ina kikosi kizuri, lakini mashabiki wa Simba watoe pressure. Hii timu haiwezi kufanya chochote ndani ya huu msimu. Kikubwa tusiendelee kuwapa pressure. Mimi naamini kabisa tuna kikosi kizuri, lakini tuseme kwamba mechi ya tarehe 8 ni kipimo cha wachezaji. Tukiwaona labda tumefungwa is okay, tumeshinda is okay. Mimi naamini kabisa tusiwape pressure wachezaji.
Ninaelekea huko kwenye taswira ya tarehe 8, unaiona vipi Simba Sports ikikutana na Young Africans?
Mimi naweza kusema kwamba Simba ni kimpira. Simba inaingia kama underdog. Underdog kwa sababu gani? Kwa sababu tumeangalia mechi ambazo zimepita na hiyo inayokuja. Tusiwape pressure sana wachezaji wa Simba kwa sababu tunaenda kutengeneza kikosi kipya. Yaani tusiseme kwamba ni lazima tarehe 8 tushinde. Hicho kitu mimi kimpira mimi huwa sipendi kuupa nafasi sana. Kwa sababu tumeona muunganiko bado Simba. Bado muunganiko bado. Timu inacheza pressing nzuri, lakini unajua kabisa kwenye zile ku create nafasi tunashindwa kwenda kufanya finishing. Yote kwa yote tunahitaji subira na uvumilivu. Yanga mimi najua wana wachezaji ambao ni quality, ambao wana muunganiko muda mrefu, wanaweza kufanya chochote mbele ya Simba. Mimi naamini hilo. Ila mechi ya tarehe 8 naiweka 50-50.
Balua, unamzungumziaje?
Ile ni barua kweli, na ile ni dhahabu kwa Simba Sports Club na timu ya taifa.